Adili na Jema ni vijana kutoka familia yenye kipato cha kawaida. Baada ya masomo, Adili alijipatia kazi nzuri mjini. Ilikuwa kazi ya uhandisi wa magari. Jema alishindwa shule. Kila kitu kwake kilienda ndivyo sivyo. Siku zote aliamini kilimo ni sawa na kujizika ukiwa hai. Jema alijivunia sana kuwa na kaka mhandisi na mara zote alimpigia simu mbele ya rafiki zake kuonyesha mikogo. Hakika kijijini ilikuwa ni sifa kubwa kuwa na ndugu ama kaka anayefanya kazi nzuri. Adili alijitahidi kila namna kumwinua mdogo wake kupitia kilimo na haikuwezekana. Siku moja alinyanyua simu na kumpigia mdogo wake kumwomba aje mjini kumtembelea. Ilikuwa ni safari kubwa na yenye matumaini makubwa kwa Jema. Alifika katika gereji moja na kumkuta kaka yake katika mavazi machafu ya ufundi. Aliumia sana. Aliumia sana na kuwaza, lo, kakaangu msomi anakaa katika mavazi haya. Mimi ni nani nishindwe kwenda shamba? Mimi ni nani nidhani kulima ni kujizika ukiwa hai? Ni safari ambayo ilibadilisha maisha ya Jema kwa kiasi kikubwa. Aliamua kurudi shamba na maisha yake alikuwa shambani. Haikuchukua muda, mafanikio aliyapata kupitia kilimo cha nyanya ya Captain F1. Sasa ni mkulima mkubwa mwenye sifa zake kupitia kilimo cha nyanya.